Bado imani ya mabingwa wa nchi 2018-19 katika kikosi chao kipana, bado imani ipo. Unaweza usinielewe vizuri, jaribu kunifuatilia na maanisha nini hapa moja kwa moja. Hakikisha una subscribe kama bado hujafanya hivyo. Langu jina mimi ni Kevin Novati. Katika mechi 10 za mwanzoni, Sven Vandenbroeck ana rekodi nzuri zaidi ya mtangulizi wake Babu Chebe Jan Patrick Aussems Mbelgiji mwenzake. Sven kashinda mechi 8, kafungwa 1, sare 1, timu imefunga magoli 23. Bado imani ipo, mnyama ataamka kwenda nusu finali kaputi iliyopo sasa. Bado imani kwa mnyama, ubora wa kikosi, mchezaji mmoja mmoja na ni mkubwa zaidi ya timu zingine zozote wanazoshindana nazo Ligi Kuu Tanzania Bara. Mechi 10 ni chache sana kupoteza imani kwa kocha huyo mpya. Kama umesahau, labda nikukumbushe kidogo. Babu Uchebe alipigwa goli 5-0 kwenye mechi mbili tofauti za CAF 2018-19. Mashabiki lialia wa Simba walisema kocha hafai, ila mwisho wa siku alifuzu mpaka hatua robo finali. Vipi kama mkimpa muda Sven Vandenbroeck kutoka Belgiji, kwani kuna tatizo? Bado imani ipo, bado ipo imani. Simba anaweza kuwa bingwa wa nchi mara nyingine tena. Simba mpaka sasa inaongoza ligi kwa tofauti ya takriban alama 10 akiwa na alama 50 dhidi ya mpinzani wake wa karibu wa mtaa wa pili. Wazungu wanasema the winning team never change. Ili mnyama arudi kwenye ubora wake, inabidi wazingatie sana huo msemo. Ili timu icheze vizuri, lazima kuwe na team chemistry, ufundi wa mchezaji mmoja mmoja, maelekezo ya kocha pamoja na first 11 ya uhakika isiyopanguliwa kila mechi. Sven nadhani anakosekana hapo tu, kulazimisha kila mtu acheze kila kitu ambacho kanaondoa muunganiko wa timu na ufanisi kwenye kila mechi. Bado ipo imani Sven atabadilika. Mnyama kajeruhiwa. Mnyama anaenda kukutana na Mtibwa siku ya Jumanne, itakuwa Februari 15. Mnyama kama bingwa wa nchi msimu wa 2018-19 bado atataka kuthibitisha ubora wake kabisa. Bado iko imani Sven atafanikisha Simba nchi ya ahadi. Bado iko imani Sven ataifikisha Simba katika nchi ya ahadi. Tumpe muda tu. Assalamu alaikum. Kumekuwa na vuguvugu la baadhi ya mashabiki hapa nchini wanaotaja aondoke Sven, wengi wakivumisha sauti zao kila kona ya Tanzania, wakiweka bayana kuhusiana na adhima yao ya kutokumhitaji tena Sven Vandenbroeck Lwadika ambaye ametokea huko Ubelgiji ambako mwenzake Patrick Aussems kwa shinikizo la mashabiki naye alirejea tena huko huko katika nchi ya ahadi, inazungumzia kwao Ubelgiji. Ni safari ndefu ambayo ilikuwa si ya muda mchache ambayo aliifanya nchini kwa kuipeleka timu katika hatua ya robo finali ya klabu bingwa barani Afrika. Si haki ya kila mmoja kuona ni rahisi kurejea tena katika mashindano hayo, lakini ni haki kila mmoja kuona Simba inarejea tena katika klabu bingwa barani Afrika ambayo imeshindwa kufanya vizuri katika mashindano ya hapa nyumbani, ikizungumzia ligi ya Tanzania. Lakini ni kila wepesi wa kila mtu kufanya vizuri, ikiwa ni mara baada ya klabu ya Simba kukutana na JKT Tanzania katika mechi 10 za Sven Vandenbroeck ambako ameshindwa kufanya vizuri. Unadhani iko imani Simba tena kufurukuta kunako mchezo dhidi ya Mtibwa Sugar, tena Mtibwa Sugar aliyemfurumusha na kumwondosha katika mashindano hayo ya Kombe la Mapinduzi kule Zanzibar, na bingwa akatangazwa kuwa Mtibwa Sugar? Simba ana nafasi gani kuelekea katika pambano hili? Simba amesafiri tayari kuelekea mji Kasoro Bahari pale Morogoro, ambako amesafiri na wachezaji kadhaa akiwemo Yusuf Mlipili aliyekosekana katika michezo mbalimbali. Namzungumzia stopa kipenzi cha mashabiki wa Simba wanaodai kwamba ataenda kuwa msaada na msumari wa kuisaidia timu katika eneo la katikati.
Pascal Serge Wawa, Aishi Salum Manula wataanzishwa katika mchezo huo. Tusubiri kuona mipango ya mwalimu katika mchezo huo ambao unaonekana kuwa mtego mkubwa katika mashindano haya ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Simba wakiwa bado ndo vinara wa Ligi Kuu, wakiwa wanaongoza akiwa na alama 50, hilo linafahamika. Mnyama ameendelea kuwa kwenye ubora wake siku hadi siku, hilo nalo linafahamika. Nani asiyelijua hili? Lakini aliwahi kuwa mtendaji mkuu wa Simba na nazungumzia na mshauri sasa wa Mohamed Dewji ambaye ni mwekezaji pia, Cleotas Magori, amesema ndani ya klabu ya Simba kwa sasa kuna wachezaji wanahujumu timu hiyo ili kocha aonekane hafai. Magori amedai kucheza vibaya kwa Simba sababu si kocha, ni makusudi tu ya baadhi ya wachezaji. Magori amesema yupo kwenye mpira wa Tanzania kwa muda mrefu, anajua kinachofanyika Simba ili kumkomesha kocha na CEO mpya wa klabu hiyo, namzungumzia Senzo Mazingisa. Mimi naitwa Kevin Novat, hii ni Dream Online TV. Hakikisha una subscribe. Baada ya hapo bonyeza alama kengele kwa sehemu salama ya wale wanaopokea taarifa hizi mara kwa mara kutoka Tanzania na nje ya Tanzania. Asante kwa kuendelea kuwa nasi. Hakikisha unaacha maoni yako mara baada yako, mimi nitayasoma kuendana na yale ambayo utakuwa umekwisha kuiandika. Niseme makala hii imeandikwa na Shaffih Dauda ambaye ni miongoni mwa waandishi wazuri sana michezo hapa nchini pamoja na wachambuzi wa michezo. Asante na nikutakie wakati ulio mwema.